Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninachukua nafasi hii kutaka kukutia moyo katika vitu viwili, katika kutafuta uso wa Bwana, katika kutafuta uso wa Mungu, katika kumuona Bwana katika maisha yako. Kwanza kabisa, tafute Mungu kwa bidii. Pili, mtafute kwa moyo wako wote. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya 45 na ule mstari wa 15, nitakusomea haraka haraka. Neno la Bwana linasema, hakika wewe umungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Asili ya Mungu ni kujificha, haonekani kiurahisi. Kwa hiyo ni lazima tumtafute kwa bidii na ni lazima tumtafute kwa moyo wetu wote. Haleluya. Kwa hiyo ninataka nikwambie, mtafute Mungu kwa bidii na kwa moyo wako wote. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi, na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo bidii yako ndiyo itakayokusogeza karibu na Bwana. Bidii yako ndiyo itakufanya Bwana aonekane kwenye maisha yako. Bidii yako ndiyo itakayokusogeza karibu na Bwana. Na bidii yako ndiyo itakufanya wewe maisha yako yabadilike. Kuna vitu vinahitaji bidii yako ili uweze kubadilika. Havihitaji tu maombi yako ya Jumapili kwa Jumapili. Haihitaji tu kusoma kwako neno kwa Jumapili kwa Jumapili. Haihitaji tu maombi yako mpaka wakati wa shida, wakati unapitia mambo magumu. No, unahitaji kumtafuta Mungu kila iitwapo leo. Hilo ni agizo ambalo lipo kabisa kwenye Biblia. Hilo ni agizo ambalo tunapaswa tulifanye. Haleluya. Unapaswa kumtafuta Mungu kwa bidii kwenye kila unalolihitaji. Watu mna mahitaji mengi. Kama unatafuta kazi, basi omba kwa bidii. Kama unatafuta mtoto, basi omba kwa bidii. Unatafuta mme, mke, omba kwa bidii. Unasema mimi ninatafuta amani ndani ya kazi yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya ndoa yangu. Omba kwa bidii. Kinachotakiwa ni bidii. Kumbe Yesu anawapenda wampendao na wamtafutao kwa bidii ndio watakaofanya nini? Watakaomuona. Haleluya. Unaweza ukakasirika ukaona wenzako wanamuona Mungu, kumbe wana bidii. Hakuna jambo ambalo katika maisha tunayoishi ya kawaida ya kuna mafanikio bila bidii. Tunajua wanaofanya biashara wanatia bidii kwenye biashara, ndio maana wanaona mkono wa Bwana, wanaona mafanikio. Waliofanikiwa ukiwauliza wanakuambia walitia bidii. Kwa hiyo na wewe weka bidii katika kumtafuta Bwana, iwe moja ya nguzo ya mafanikio katika maisha yako. Usiwe mtu wa kupenda kulalamika, usiwe mtu wa kupenda kusema sema, usiwe mtu wa hebu ongeza bidii. Hayo maneno unayosema yageuze yawe maneno ya kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Yageuze hayo maneno yakawe ni chachu ya kufanya watu wengine waone kinywa chako kinavyonena maneno ya Bwana, ili waweze kuona changes kwenye maisha yako, ili uweze kumfukuza adui shetani kwenye maisha yako. Bidii, bidii ndiyo inayohitajika, hakuna kingine, nothing else. Haleluya. Chochote unachotaka, una magonjwa, kazana, omba kwa bidii. Angalia hata kwenye maandiko, kwenye Biblia, Yesu aliyokuwa anakutana nao ni wale waliokuwa na bidii. Ndio maana alikuwa anawaambia imani yenu imewaponya. Yeyote mwenye bidii ana imani. Yoyote mwenye bidii ana mapenzi ya Mungu. Yoyote mwenye bidii ana hofu ya Mungu ndani yake. Ndio maana anaamini katika hii bidii yangu kuna jambo litatokea kwenye maisha yangu. Haleluya. Angalia watu wengi sana, ukisoma hata kwenye hii maandiko, hawakuangalia aibu, hawakuangalia watu watawasema nini, hawakuangalia nani atamwambia nini. Yeye alitia bidii na watu wakaja kuona mabadiliko katika maisha yake. Unajua, katika kufanikiwa kuna siri moja kubwa sana. Watu wanaweza wasikujue kama unaomba, Lakini watakapoona mabadiliko na vitu vimehappen kwenye maisha yako, ndipo watakapojua kwamba ho, kumbe huyu mtu alikuwa anaomba. Kwa sababu maombi ni siri ya mtu kati ya mtu na Mungu. Haleluya. Lakini ukiwa sio mtu wa kuomba, utakuwa ni mtu wa kulalamika. Uwaga inabadilika. Ukiwa sio mtu wa kuomba, utakuwa mtu wa kulalamika. Na unapolalamika inakuwa ni sawa na yule mtu anayepiga mark time sehemu moja, haendi mbele kwa sababu analalamika tu, analalamika, na wenzake wanaopiga mark time wanamuacha, anabaki pale pale akilalamika. Haleluya. Siri kubwa ya kufanikiwa ni kuutafuta uso wa Mungu kwa bidii, kusikiliza mahubiri, kusoma neno la Mungu, bidii ya kuomba na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinamfurahisha Mungu na vinamfanya Mungu azidi kukupenda zaidi. Haleluya. Siri nyingine ya pili, kumuomba Mungu kwa moyo wako wote. Tunatakiwa kumuomba Mungu kwa moyo wetu wote. Tusimuombe kinywani alafu moyoni hatumuombi, kwa sababu maandiko yako wazi. Mungu yeye anasema yeye ndo anayechunguza mioyo. Yeye ndo anayejua mioyo yetu inawaza nini. Na yeye ni Mungu anayetuwazia yaliyo mema. Lakini mioyo yetu inakuwa tofauti na kile tunachokiomba. Watu wengi wanaomba vitu ili wapate kwa ajili ya maisha yao na kwa faida yao, sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo vitu vingi sana havijibiwi, vitu vingi sana havionekani, kwa sababu Mungu anaona maombi haya wanaomba vibaya kwa ajili ya kutaka kwa anasa kwa maisha yao, wengine kwa ajili ya kutambia wengine, wengine kwa ajili ya kuumiza wengine, wengine kwa ajili ya kushow off. Kwa hiyo Mungu hayuko tayari kwa ajili ya vitu vya duniani kama unavyofikiria wewe, kwa sababu wengi hawarudishi utukufu kwake. Kwa hiyo omba kwa moyo wote, ukielekeza moyo wako mbele za Mungu. Kwa sababu angalia, Daudi anasema katika Zaburi ya 51, anasema kwamba dhabihu ya Mungu ni moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hata udharau. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo uliovunjika na kupondeka kwa ajili yake. Anaangalia moyo uliojaa unyenyekevu, moyo ambao umemwagika kwa ajili yeye atende jambo. Haleluya. Angalia watu waliowafanyia mabadiliko. Kinywa chake Bwana kilisema tofauti juu ya Hezekia. Huyo huyo Mungu anakuja kutumia tena kinywa kile kile cha nabii Isaya kwenda kumwambia, mwambie nimeona machozi na nimesikia kilio chake, nami ninaongeza miaka. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kutenda jambo hata kama daktari amekwambia hutapona. Hata kama daktari kakwambia ugonjwa wako ni huu, majibu yamekuja hivi, lakini ukiomba kwa moyo wako wote na kumgeukia Bwana, Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Haleluya. Ana uwezo wa kubadilisha chochote kile ambacho kimetamkwa huku duniani, yeye akakifanya tofauti. Amen. Kwa hiyo jitahidi sana, omba kwa moyo wako wote. Kama unatoa, toa kwa moyo wako wote. Kama ni mtu ambaye unatafuta uso wa Mungu kupitia maombi, hata kama ni ya kanisani au kwa namna yoyote ile, fanya kwa moyo wako wote. Usifanye tu kwa sababu uonekane wewe ni Mkristo safi, Jumapili kwa Jumapili kanisani ukosi, ni mwimbaji mzuri, unaimba, una sauti nzuri, lakini kama moyoni mwako hakuna Yesu, you are waste your time. Ni bora urudi tena upya, uanze upya. Yaani kwa hiyo jitafakari. Sisi tumemuona Mungu kupitia kujitoa kwa mioyo yetu yote. Kubali kuonekana wewe ni bure, lakini Mungu wa mbinguni atadhihirika kwamba huyu ananitafuta mimi kwa moyo wangu wote. Haleluya. Bidii na moyo. Eliya aliomba, alimtafuta Mungu kwa bidii. Na maandiko yanasema alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama sisi, lakini aliomba kwa bidii, mvua haikunyesha. Kwa hiyo ongeza bidii ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Mtafute Bwana kwa moyo wako wote ili Bwana aonekane kwenye maisha yako. Sio watu, sio tuwe kama neno linavyosema. Yesu anasema mnamtaja yeye katika vinywa vyenu, lakini moyoni hayupo. Siri kubwa ya Mungu ni kuangalia moyo wako. Anajua kilicho ndani ya moyo wako.
Wala hapotezi muda na wewe kwa kumdanganya kwako, kwa kukaa kimya kwako, kujifanya mtakatifu, unajificha kwa watu, lakini kwa Yesu yeye anakuona. Hata ukiingia chini ya bahari anakuona, hata ukiwa wapi anakuona. So take care, tafuta Mungu kwa moyo wako wote na kwa bidii, ili uweze kubadilisha maisha yako. Usiwe kama wale watu wanaoahirisha kila mwaka. Mwaka huu 2020 utakuwa mwaka wa vitu fulani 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 fulani, lakini kila siku wana excuse. Huu okay, next year I will do this. Lakini wewe simamia ule msimamo wako wa kumtafuta Mungu kwa bidii mpaka kitu kihappen. Usinyamaze mpaka kitu kihappen. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakutakia mafanikio mema. Ninakutakia bidii. Kiu ya kutafuta uso wa Mungu ikajae ndani yako. Kiu ya kumtafuta kwa moyo wako wote ikajae ndani yako, ili umtafute Bwana na umuone. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana, na damu ya Yesu inene mema katika maisha yako. Ninakuombea na nitaendelea kukuombea katika jina la Yesu. Amen.